Inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Uko sawa?
Niko vizuri sana ise.
Looking good as usual.
Yeah.
For real.
Umependeza kichizi mzee.
Kwenye kudrip.
Ah, kwenye kudrip hatari sana mzee wangu.
Ah, yuko vizuri.
Yeah.
Siku ile alikuja, ilikuwa ni juma ngapi ile?
Noma. Ilikuwa ni Alhamis kama sikosei.
Ilikuwa ni Alhamis.
Yeah.
The way alivyokuwa ametupia, it was so official.
Of course, of course.
But today is a Monday, but hajavaa official.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa kuwa anajua kabisa anakuja kuongea na wana Maisha Fresh.
Kabisa.
Pindi fulani hivi la kijanja.
Noma.
Umeona the way alivyopoa lakini?
Amepoa sana.
Umeona the way alivyo drip lakini?
Amedrip kichizi.
Oh yeah. Hivi siwezani kuwa msemaji wako kweli?
Hatari.
Inawezekana.
JohnMigila, karibu sana kwenye PowerFresh.
Asante sana, shukrani sana.
Unajisikiaje?
Sasa najisikia vizuri, niko fresh na I really thank God kwa kweli najisikia very motive, niko so good yani.
Ehe. Na bahati nzuri juzi wakati tunapiga piga story ukaniambia wewe ni msikilizaji mzuri sana wa Jambo, na of course umekuwa ukisikiliza sana PowerFresh.
Oh
Exactly.
Kitu gani hasa ambacho kinakuvutia kwenye PowerFresh?
yo.
Yeah, kwa sababu kuna vitu mbalimbali tofauti. Mimi nimekuwa na rafiki zangu ambao wanafanya vitu tofauti tofauti hapa Shinyanga. Kuna wasanii, kuna watu ambao wanafanya kwenye NGOs na vitu mbalimbali, na wamekuwa wakifika kwenye kipindi cha PowerFresh.
Okay.
Alafu kinachukua muda mrefu kidogo, kwa hiyo huwa napenda kupata enjoyment, refreshment, entertainment, elimu. Kwa hiyo ndio wanafuatilia sana hichi kipindi.
Swali langu la kwanza kwako John.
Yeah.
Nitaaminije kama wewe ni John na sio Jose? Mwana, man,
Yeah.
Yaani mimi namkagua hapo, usinione hivi.
hawa ni identical twins ujue.
Yeah.
John na Jose ni
Ah!
Yeah.
mapacha, ni brothers man.
We, alafu mlitakiwa mkuje wote wawili.
Bana
Ah.
Ukute
wanafanana kichizi babu, kama matofali mzee.
sasa huyo oya, sasa Bryson atakuwa ni pacha wao watatu.
Yes.
Nyie
Umeona eh?
Yeah.
msituvuruge ujue. Alafu yule
Hapana.
Man.
aliyekuja kavaa official siku ya Alhamis usikute sio wewe.
Hapana, hapana. Ni mimi
Haiwezekani
Inawezekana, inawezekana.
mwenyewe, ni mimi mwenyewe.
leo Jumatatu ukasualize just like this, umekuja huko na casual.
Na kitu kingine mwana, michezo ya mapacha mimi naijua.
Kabisa. Yeah. Uh-huh.
Leo anakuja huyu,
Ehe.
Kesho nakuja mwingine.
kesho anakuja mwingine. Na usiombe udate nao.
Sasa mimi ambaye unaniambia kwamba ni mtunuku, sasa itakuwaje?
Utachanganywa. Hivi tunaaminije kama wewe ni John na sio Jose?
Yeah, ni very easy. Sisi ni identical twins kweli, lakini hata hivyo pacha wangu amekuwa yuko ndani ya nchi kwa muda mrefu kidogo sasa hivi.
Okay.
Ni yuko Marekani.
Okay.
Yeah, kwa hivyo ni mapacha lakini mimi nina mwili mkubwa kidogo kuliko yeye. Alafu mimi ni Kulwa, yeye ni Doto. Kwa hivyo wale watu wa karibu waliotuzoea wanajua namna kutofautisha.
Wanajua namna kuwatofautisha.
Ila for the first time kama ukituona hivi, ni
Okay.
Pa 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 pa.
kweli tunafanana mayai yakasome yani.
Ni ngumu sana. Na nataka nifahamu maisha yenu ya utoto yalikuwaje kwa namna ambavyo mnafanana.
Yeah, basically sisi tumepata upendo mzuri sana kutoka kwa wazazi wetu wote wawili, na tumekuwa na bondi kubwa sana ambayo mama aliweza kutuweka pamoja kama mapacha.
Safi.
Kwa hivyo
Safi.
Safi.
tumekuwa tukigrow katika namna fulani ya kupendana kuliko maelezo. Yaani tumependana sana mpaka tumekuwa wakubwa hivi.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana tunaviona, lakini tumeona upendo ukianza kwa wazazi mpaka ukija kwetu.
Kati yenu nyinyi nani mtundu zaidi? Ama mkorofi zaidi? Ama machachari kidogo?
Sisi tulikuwa watundu sana. Ingawaje Joseph ambaye ni Doto, yeye is very much talkative. Yaani muongeaji sana, lakini mimi sio muongeaji sana, yeah.
Ni mwongeaji sana. Okay.
Kati yenu nyinyi wawili nani mtu wa pisi sana?
Peace sana kwa maana ya
Totos.
no, hapana.
Bebes nini?
Hatukujiengage sana kwenye vitu kama hivyo kwa sababu ya misingi tuliokuwa nayo. Tuna utaratibu fulani na discipline fulani ya maisha ambayo Mungu ametupa, lakini pia tuna platform ya wazazi na watu wanaotulea kama wachungaji na watu mbalimbali.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tuna platform fulani nzuri sana ya utaratibu mzuri wa maisha.
Okay.
Yeah.
EP yako ya Tumaini Langu. Kabla ya hii EP, kuna project yoyote ambayo ulikuwa nayo mwanzo, labda album ama EP nyingine?
Hapana, sijai kuwa na album wala EP nyingine. Hii ni mara ya kwanza kabisa nafanya EP.
Okay.
Yes.
Okay. Na ni nini hasa ambacho kilikuzuia mwanzoni? Kwa sababu nilikuwa najaribu kupita kwenye profile yako ya YouTube na kwenye Instagram naona kuna audios ulikuwa unaziachia hali sana, audio production proper, video production proper, investment, uwekezaji kwenye kila angle.
Yeah. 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 Yeah.
Na nimeona ulikuwa na tracks kibao.
Yeah.
Nini kilikuzuia kufanya labda EP ama album?
Yeah, kiukweli kilichonizuia ni mimi ni mtu fulani wa kufanya research na mtu fulani wa kujua mambo jinsi yanavyokwenda. Sipendi kukurupuka na wala sipendi kushabikia au kufanya vitu tofauti tofauti bila kujua au kujua unapoelekea.
Okay.
Kwa hivyo katika ule muda wote wa kuweza kutoa single tracks moja moja, nilikuwa katika nafasi ya kuweza kujifunza na kujua hivi unavyotaka kutoa EP nini kinatakiwa, unatakiwa kufanyaje, watu gani inabidi waone, ufuate media zipi, ufanye nini, utengeneze nini hizi logos au hizi digital artwork na vitu kama hivyo.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo Kilichonizuia ni kutokana kwa sababu ya nilikuwa na katika mfumo wa kufanya research na kujiandaa vizuri, na ndio maana ukifuatilia katika hii pia ambayo nimeitoa, inawezekana isifike 100% katika uandaaji na production na kila kitu, lakini kwangu mimi I'm so proud of myself kwa kweli, na nguvu za Mungu ambazo amenipa, kwa sababu nimeifanya katika utaratibu mmoja mzuri sana ambao umenipa amani na umefanya watu wengi waweze kuengage na muziki wangu.
Okay. Ndio. Yeah, sure. Na of course nimesikiliza EP weekend hii, nimekuwa niki, of course hii EP ndio imekuwa tumaini langu kama jinsi ambavyo jina la EP lilivyo. Nimeisikiliza mara nyingi sana, track ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikiisha narudia tena.
Yeah, for sure. For sure.
Nimeisikiliza sana na imenibariki sana.
Shukran sana.
Unasali kanisa gani na mchungaji wako ni nani?
Wow. Mimi nasali katika kanisa la Sayuni au kwa Kiingereza tunasema Zion Gospel Assembly, of course ni headquarters hapa Shinyanga, na nipo chini ya mchungaji wangu Mr.
Okay.
Mpule, ila kwa sasa yuko Mauritius, lakini pia sasa hivi ambaye anaisimamia anaitwa Mr.
Okay.
Gwamagobe ambaye ni pastor wangu pale kanisani.
Kuna ulazima ama umuhimu gani wa kijana wa Kikristo kuwa na baba wa imani, kuwa na mchungaji, kuwa na mtu ambaye anakuguide kwenye swala la imani na kukuongoza katika njia iliyo sahihi?
Kuna umuhimu mkubwa sana. Yaani niseme kwamba kuna niseme ni one of the most important thing unaweza kufanya, especially kama ukiwa na talent, kwa sababu kama mimi namshukuru Mungu nimeweza kugundua hii talent since those days, lakini kwa sababu sisi tunadili na mambo ya imani na almost these things ziko kwa very spiritual, ni mambo ya kiroho.
Okay. Okay.
Kwa hivyo lazima upate guidance. Guidance ni lazima upate wale watu watakaoweza kukuguidance kwamba hapa unakosea, hapa ukosei, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi.
Okay.
Kwa hivyo mimi kuwa chini ya kanisa la Zion au kanisa la Sayuni na kuwa na mtu kama Pastor Mpule au Pastor Gwamagobe, kwangu mimi inanipa platform kwamba kujua, aha, kumbe mimi nipo kwenye track sahihi, kwamba hata nikifanya kitu fulani ambacho kiko nje ya utaratibu au nje ya platform au nje ya discipline, inakuwa ni vizuri sana mimi ku come back na kuweza kukaa katika straight line ambayo inatakiwa, kwa sababu I believe kwamba we all follow onto that stream of faith, lakini faith ikiwa mbaya au ikiwa katika utaratibu ambao sio wenyewe inakuwa vizuri.
Ndio. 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 Safi.
Just imagine kama ningekuwa nafanya muziki bila mtu yote anayeniongoza, hamna mchungaji, hamna mtu yote anayenishauri, ingekuwaje? Probably ningekosea vitu vingi sana.
Of course, of course.
Yeah. Moja kati ya inspiration zangu ambazo nazipenda na ninaamini kabla sijaondoka katika ulimwengu ni lazima nifanye, shetani atake au asitake, yani lazima nifanye.
Ndio. Asitake ya.
I love gospel music na kuimba na kuandaa nyimbo na vitu kama hivyo, lakini preaching is my one of my favorite thing, na nimekuwa nikifanya hivi mara nyingi sana, hata kwenye kanisa langu la Zion nina platform zangu za mitandaoni, nimekuwa nikihubiri na TikTok, nafanya vitu vingi sana as inspiring.
Okay. Okay. Yeah. Nimeona. Yes, nimeziona hizo clip zako.
Kwa hivyo ni kitu ambacho nakipenda sana. On the future I really want to be one of the most inspiration person katika masuala mazima ya gospel na kupreach na kuweza kutransform maisha ya watu.
Wow. Wow.
Kuna kitu nimekiona kinaitwa Jesus Focus Ministry.
Yeah.
Hiki ni nini?
Wow, Jesus Focus Ministry, hiyo ni kama idea ambayo nilikuwa nayo mimi back in the days, miaka karibu 6-7 iliyopita, ambayo nilikuwa naita kufocus, yani maana Jesus Focus, maana ni kama nataka ni focus kwa Jesus Christ as my Lord and Savior.
Okay.
Lakini mostly ilikuwa ni kama nilikuwa nataka nifanye kama iwe kama ni management fulani hivi ambayo itakuwa ni manage mimi, kwa sababu nilikuwa najaribu kuunda baadhi ya vitu, lakini unfortunately baadaye nikaendelea nikaenda, lakini nikaona Jesus Focus Ministry pengine haijakaa vizuri, nikabadilisha nikaita Kalania Global.
Okay. Okay.
So this time around, yeah, Kalania Global.
Kalania Global.
So this time around nina Kalania Global.
Okay.
Kalania Global maana yake good news kwa Kiebrania, ni lugha ya Kiebrania lakini maana yake good news.
Okay.
Yeah, kwa every time nitakapokuwa nikiongea au nikiimba au nikipreach, it's all about good news.
Good news, good news.
Yes, of course.
Oyo. And let's talk about EP yako ya Tumaini Langu ambayo ina tracks 8.
Yeah. Yeah.
Zote amefanya Praise.
Yeah, of course, zote amefanya Praise Beats as my wife.
Why zote Praise?
Yeah, Praise Beats ni ukiachana kwa kuwa producer ambaye anafanya muziki wangu, is my great friend. Ni rafiki yangu sana.
Okay.
Yaani ni si nisemeaje, yani is my true friend. Since day one, since naanza kuwa inspired na music tangu nimefika hapa Shinyanga, amekuwa very close na mimi, ndio maana nikaona sina sababu ya kudeal na producer mwingine.
Okay.
Wacha nifanye kwanza hii EP na huyu mtu, alafu nione I can do with other producers hapa Shinyanga.
Ma feedback so far so good.
Yeah. Feedback ni nzuri sana.
Okay.
Basically kuna nyimbo ambazo amezifanya hit mule ndani. Praise amefanya kazi moja nzuri sana. Mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu nakumbuka wakati tunafanya recording na baadhi ya vitu kuna muda fulani nilikuwa naacha mic naanza kulia kwa sababu I feel something very great ambayo inaenda kwa watu.
We emotional.
Yeah.
I see.
Kwa hiyo hiyo ndo favorite track yako kutoka kwenye hii EP, right?
Of course ni favorite zangu ziko Mbili tu kwenye ni Utukufu na Tumaini Langu.
Ipi na ipi?
Of course ninyi nyimbo mnazipenda sana.
Utukufu na Tumaini Langu. Of course, Utukufu tumeisikiliza.
Yeah.
Ndio na naona pia wakati tunaicheza hapa ulikuwa pia
Of course.
unaimba kwa nyuma.
Yeah, of course.
Na naona umeinvest sana kwenye audio pamoja na kwenye video pia.
Yeah.
Una mtu ambaye anafanya audio zako zote ambaye ni Praise.
Yeah.
Lakini pia una mtu ambaye anafanya video zako zote, yule director ambaye ulinitajia siku ile. Nani anaitwa?
Yeah. Of course, this time around nimefanya na producer anaitwa Enxa. Yeah, yuko Maxim Vision.
Enxa, of course.
Of course ni jamaa wa Dar es Salaam, lakini ni mtu ambaye yuko very flexible.
Yeah.
Tumefanya naye hizi video sehemu mbalimbali.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa unaweza ukatembea naye na mkafanya kazi hivi.
Exactly.
Namna ambavyo unainvest kwenye muziki wako na namna ambavyo unajaribu kupata kuset standard ya muziki wako, una watu wanakusaidia, una management team, labda pengine mtu ambaye atajua utavaaje kwenye video fulani, au kuna mtu ambaye anajua okay fine, hii video bana tutaenda kuifanyia let's say Mwanza, kuna locations fulani imepata, ama vitu vyote unafanya mwenyewe?
Yeah. Yani bro, mimi hapa honestly, yani kila kitu unachokiona pale it's my own effort kupitia nguvu za Mungu mwenyewe.
Okay.
Yani sina management wala sina mtu anayeni direct chochote. Yani mimi kodi unazoziona zile na vitu kila kitu yani nashughulikia mwenyewe, na ndio maana sometimes
Kila kitu ni wewe mwenyewe. Mpaka ile launching ulifanya mwenyewe kila kitu.
yani launching mimi sijawahi kupata management yoyote wala support ya mtu yoyote. Yani ile kila kitu nilifanya mwenyewe, na nafikiri ndio maana I'm so proud of God kwa sababu ni mimi pia as nilikwambia kwamba nafanya kazi as a mkurugenzi kwenye one of the organization.
I see. Yeah. Yes. Yes.
So it gives me a lot of platforms kwa kuweza kufanya haya mambo yote ya music, kwa sababu I believe Mungu anavyokupa talent anakuequip.
Okay. Yeah.
So I believe anani-equip, na ndio maana nakuwa na uwezo wa kufanya different thing.
Yeah. Yeah. Yes.
Ila kiukweli sina management, sina production. Of course labda nikiwa naenda kufanya shooting huwa nakaa chini naongea na like my director, ananishauri vaa hivi, fanya hiki, fanya hiki.
Okay.
Lakini basically sina mtu yote ambaye yuko behind me, it's just my own na Mungu wangu anayenipa nguvu za.
Na ikitokea mtu anahitaji kufanya kazi na wewe, what's your condition?
Ikitokea watu wakitokea wanahitaji kufanya na wewe.
I will be very happy.
Terms?
Yeah, I'll be very happy. And terms and conditions ambazo ningeziweka, ambazo ningezi qualify kwa haraka ni kwamba I have my own studio
Tell us.
Okay.
inaitwa Culinary Music Studio, na of course iko home mpaka dakika hii. It's in a
It's a home
Yeah, cool. Sawa.
home, yes, of course it's a home studio.
studio.
Yeah.
It's Rocky?
Yeah.
Lakini ina kila kitu.
Yeah, oh, professional and very standard.
Whoa!
Safi, safi, safi.
Yeah, very professional. Lakini kama ningetaka kudeal na mtu, kwanza kabisa angeweza kujua kwamba mimi nafanya production kwenye my own music. Kwa kama angetaka kufanya kazi na mimi, probably angefanya kazi na mimi at my studio, then tungefuata vipengele vingine ambazo ni rules na obligations zingine kuzifuata as far as the music is concerned, basi mambo mengine angekuwa vizuri zaidi.
Safi. Yeah. Okay. Basi sawa.
Yeah.
Time yetu imekata, John.
Thank you.
Nataka useme chochote cha mwisho kwa fan ambaye anakusikiliza hivi sasa.
Lakini pia kijana, kwa sababu sisi tunafanya kazi ya kuhudumia vijana.
Na kwa kijana pia. Kwa sekunde zisizozidi 15.
Okay, fine. Well, nashukuru sana. Mimi ningependa kuinspire vijana wenzangu, especially wale ambao wanakuwa na different look kama physical. Mimi ni mtu mwenye albinism, lakini watu wengi sana wamekuwa wakienda great watu ambao wana disability, especially wanaoonekana wako physical.
Yes.
So mimi kwa kupitia hichi kipindi ningeweza kuinspire mtu yoyote ambaye unajihisi uko tofauti, labda you have got nothing to lose.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani still Mungu ana nguvu na wewe na unaweza kufanya kitu.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo ni lazima uchukue fursa ya kuweza kujua nini unachotaka kukifanya.
Yeah.
The only good thing ni kwamba tafuta kitu cha kufanya watu waone.
Yes. Yeah.
It doesn't matter kama ni mziki, kama ni kuchora, kama ni kufanyaje, chochote kile ambacho unajua kabisa jamii itaona.
Yeah. Na chochote kile, yeah. Yeah.
It is very good. Yeah, thank you very much.
Umetisha sana. Bana John, big up sana kwako, tunakukubali sana.
Thank you, thank you.
Tunakupenda sana, unafanya kazi nzuri, unatuinspire, unatumotivate.
Asante sana. Yes.
For real, big time.
Sisi bana tunakutakia kila laheri bana.
Thank you, thank